Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na majibu ya Diamond bwana kwa Harmonize. Ni kwamba Harmonize sasa amebidi na yeye pia amjibu Diamond. Ni kwamba sakata bado linaendelea. Diamond amesema kwamba basi hataki tena kubishana na Harmonize kupitia Insta story ya Diamond kama tulivyozungumza katika video zilizopita. Ni kwamba this time around baada ya Diamond kusema kwamba yeye hataki tena kubishana na Harmonize na ubingwa amempa yeye, Harmonize yeye pia amekuja kumjibu Diamond. Ambapo yeye Konde bwana ameandika na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale juu katika Insta story Konde ameweka ujumbe vile vile kumhusu kumjibu Diamond baada ya Diamond kumwambia Harmonize kwamba yeye ameshinda na alikuwa hajajua, lakini amegundua kwamba kumbe Harmonize alikuwa amejipanga kwa ajili ya alikuwa na dhamira ya kubishana. Maana Diamond alimjibu Harmonize kwamba oh, kumbe una dhamira ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe, mtu mzito, mataji yote nakupa, chukua ushindi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo alivyozungumza Diamond kwenda kwa Harmonize. Umeona bwana. Sasa Harmonize amekuja kujibu pia baada ya kuona kwamba Diamond ameandika hivyo. Diamond amesema kwamba Harmonize amesema hivi kwamba mshindi ni wewe brother uliyenitoa. Tena najilaumu kwa nini nilijibu. Huenda still ni haki yako kujivunia. Ni vile tu umejivunia sana hadi inachosha. Tena unajivunia pale unapotaka huruma ya watu. Ila kisirisiri huku unawaambiaga waandaa show hasa za nje kwamba nikiwepo mimi na Konde Boy huwezi kufanya, maana tutaonekana wote tupo level moja. Upo tayari kufanya bure na kujilipia mwenyewe kila kitu. Kiuhalisia ni kwamba hata mimi ningekuwepo, ningekuwa ni promoter. Kiuhalisia hata mimi ningekuwa ni promoter, ningechagua kilicho nafuu. Wakija kwa Konde huwaga nawaambia wanilipe maskini ya Mungu ili niendeshe maisha, maana sina kazi nyingine zaidi ya mziki, kwa sababu mimi siwezi kufanya show bure. Good plans, huna cha kupoteza, maana hapa Bongo utaonekana wewe ni mkali, yani wewe ni noma kupitiliza. Kwa kupata hizo show utapata ubalozi na madili kadhaa, hata usipolipwa hizo shows ambazo unafanya, kama unavyonikataa kisirisiri, na mimi pia nakukataa hadharani. Haitokuja kutokea hiyo miaka. Sherekea wewe na wale ambao hawajakulipa. Acha kutia huruma wakati wewe ni mkomoaji mzuri sana bro. Huwezi kupanda bange ukavuna mchicha. Love you brother, I'm sure utabadilika. Kuna vitu vichache sana vya kibinadamu ukivibadilisha tu utakuwa na heshima kubwa sana kwenye hili taifa. Kiukweli Mungu kakupendelea sana. Hakuna mtu anayeweza kumtengeneza Konde Boy. Nikijiangalia nasemaga kwamba brother you are the best. So Harmonize ameandika hivyo, alafu akuishia hapo akaendelea kusema kwamba guys, mimi ni msanii wa Mondi, please msisahau kanitoa yeye. Harmonize ameandika hivyo kwa herufi kubwa. So Konde hapa bwana ni kwamba kwanza kabisa ameelezea kwamba hii tabia ya Diamond kusema kila siku yeye ndo amemtoa ni kweli, lakini sasa imezidi, yani inakera sasa, inachosha, kila siku amekuwa anairudia. Lakini baada ya kusema hivyo Diamond kuja kusema kwamba basi kumbe ulikuwa umezamilia kubishana, basi ushindi chukua wewe na mataji yote nakupa wewe. Harmonize akaja akamjibu hivyo nilivyokusomea kwamba of course ni unatakiwa kujivunia, lakini sasa umejivunia sana kila siku mpaka inachosha, na uwaga unafanya hivyo pale unapotaka kupata huruma ya mashabiki. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amenotice kutoka kwa Diamond. Lakini pia vile vile Harmonize akaendelea akatoboa siri kwamba uwaga kuna show za nje ambazo uwaga wanatakaga kuwapandisha jukwaani Harmonize pamoja na Diamond katika show moja. Hicho kitendo uwaga Diamond hataki Kwa sababu Diamond mwenyewe anasema kwamba akipandishwa jukwaani katika show moja yeye na Harmonize, yeye ataonekana ni level moja na Harmonize. Umeona? Kwa hiyo Diamond anasema kwamba yeye hawezi kufanya show na Harmonize kwenye jukwaa moja bwana, au akafanya show moja. Kwa hiyo huaga mara nyingi kuna show nyingine ambazo Diamond huaga anaenda kupiga free. Kwa mujibu wa Harmonize inasemekana hivyo kwamba Diamond huaga anaendaga kufanya show bure ili mradi tu Harmonize asipewe hiyo fursa ya kwenda kuperform, kwa sababu Harmonize akija wakimcheki kwa ajili ya kufanya hiyo show, Harmonize anataja kiasi ambacho anatakiwa kulipwa kwa hiyo show. Umeona? Yaani kwamba Konde bwana yeye huaga hanaga habari zile za kulegeza kamba. Yaani yeye anataja kiasi, ambapo akitaja kile kiasi wakiangalia huku pia kuna msanii mwingine ambaye ni mzuri tu kama vile Diamond, alafu anataka kufanya hiyo show free ila tu Harmonize asiwepo, wanamchukua Diamond. Kwa hiyo Harmonize amenotice hilo na amekuja kuzungumza hapo. Harmonize amekuja kuzungumza katika Insta story yake kuhusiana na hizo figisu ambazo anadai kwamba Diamond huwa anamfanyia. Na Harmonize sio msanii wa kwanza kusema hayo, maana hata Alikiba naye pia alishawahi kuzungumzaga the same thing kuhusiana na Diamond. Umeona bwana. Lakini Harmonize at the end of the day ni kwamba amemaliza kwa kusema kwamba bwana yeye ni msanii wa Mondi, yeye ndo Diamond ndiye aliyemtoa, msisahau hilo. Hicho ndio kitu ambacho amekisema Harmonize. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline pia kutokana na hayo maneno ambayo ameyazungumza Harmonize, ambapo hapa kuna page hapa amesema Harmonize anasema kwamba Diamond huwa anajivunia kumtoa, lakini kisirisiri huwaga anamkanyagia, yani mambo fulani hivi ya figisu. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa msema bwana roho mbaya tu unafanya show bure. Kwa msema bwana baada ya Diamond kuyamaliza, msanii Harmonize na yeye pia amekubali kiroho safi kuwa anafurahi mpaka leo yeye anaitwa Harmonize ni juhudi za Diamond, ila sasa asitie huruma na kuanza kumtajataja asipojaza show. Amemalizia kwa kusema kwamba roho mbaya ya Diamond ya kuzuia yeye asipate show ndo inayomkera, maana Diamond yupo radhi show afanye bure, ila tu sio Harmonize awepo pale, maana atamfunika. Okay, hiyo ni page nyingine wamekuja kuripoti hivyo. Page nyingine hii hapa wamekuja tena wameandika kwamba bwana, hii vita ni nzito, kumbe walivyoshikana mikono ilikuwa tu ni unafiki, hakuna cha kupatana wala nini. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wameshaanza kujua kwamba siku ile bwana walivyoshikana mikono bwana, ilikuwa tu ni kinafiki. Hawa jamaa bwana hawajapatana mpaka leo hii, kwa sababu bado tunaona kwamba huku mitandaoni wanatupiana maneno mazito, wanatoboleana siri, kila mtu anamrushia mwenzie maneno fulani hivi meusi, hususan Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.